Kimwaga alijichukia alivyomfanyia mkewe, hapana, alivyomtenda mkewe, yeye mwenyewe hakuweza kujisamehe, sembuse mkewe. Na hiki ndicho kilichozidi kumfanya ajichukie. Mainda alishamfumania mara chungu nzima, lakini mara zote hizo alimsamehe, huku akimsisitiza kuwa alikuwa akimpenda sana na hakutaka aendelee kupotea kwa kutopea kwenye ufuska. Lakini yeye hakubadilika, aliendeleza ufuska wake tu. Mainda alishakuta meseji za mapenzi kwenye simu yake si chini ya mara 10. Aliishia kulia tu kimya kimya, huku akimwonyesha zile meseji zake za aibu. Badala ya kujutia, yeye akawa ni wa kumgombeza na kumsimanga dhidi ya tabia yake ya kupekua simu yake. Tena ukome kabisa tabia hii, nakwambia ni dharau kubwa hii, siyo adabu kabisa hii. Lazima uheshimu faragha yangu. Mainda, utapekuaje simu yangu kila unapojisikia tu bwana? Aliwahi kumfokea kwenye mmoja ya matukio yake, akamgeuzia kosa. Mkosa akawa Mainda, mkosewa akawa yeye. Ni sawa mme wangu, lakini elewa kuwa wewe ndiyo faragha yangu, aibu yako ni yangu, baba Nsaji. Mainda aliwahi kumjibu hivyo siku moja, huku akimuita kwa jina la mtoto wao wa kwanza, yani Baba Nsaji. Ni kwamba Mainda amechukia, lakini pamoja na kuchukizwa kwake, bado Mainda alimwambia maneno yale kwa upole, huku akimtazama kwa macho yake mazuri makubwa yaliyokuwa yakibubujikwa machozi. Yeye hakujali wala asishie hapo, akamletea mtoto wa nje ya ndoa. Hapo ndipo kwa mara ya kwanza akajihisi woga mkubwa. Alimwogopa Mainda kwa mara ya kwanza, kwani alijua sasa ndoa yake ndiyo ilikuwa imevunjika. Ikamshukia wazi kuwa hiki ni kitu ambacho anakiogopa kuliko vyote, ndoa yake kuvunjika. Angewaeleza nini watoto wao waliokuwa vyuoni wakisoma? Ni nani atakayeweza kumjali na kumvumilia kama Mainda? Aliogopa. Lakini pamoja na misukosuko yote iliyofuatia kadhia ile, Mainda alimsamehe. Kimwaga alishiwa namna. Hivi huyu mwanamke anawezaje kuendelea kunipenda namna hii pamoja na yote haya niliyomfanyia? Hakupata jibu. Hivi ndivyo alivyokuwa akimfanyia mkewe. Masikini, kamwe hakuwahi kujutia tabia hiyo mpaka leo. Leo alikuwa sio tu anajutia yote hayo aliyowahi kumfanyia mkewe, bali pia alijichukia kwayo, na sasa aliinua uso wake na kumtazama Mainda wake. Aliuona upendo wa dhati usoni na machoni kwa mkewe. Una simanzi sana mme wangu, lakini haya yameshaisha sasa, si tumeshasameheana? Mainda alimwambia kwa kujali. Macho yake yalionyesha huruma na kujali kukubwa juu ya ule upendo uliofanya makazi ya kudumu kwenye macho yake. Binti Shomvi, hivi kweli unasema tumesameheana? Kimwaga alimuuliza kwa hisia. Unapaswa useme umeshanisamehe kwa mara nyingine, siyo tumeshasameheana. Kuna nini cha mimi kukusamehe wewe mke wangu? Mara chache anapohisi upendo wake wa dhati kwa mkewe, hupenda kumuita kwa ubinti wake, yani Binti Shomvi. Mainda alijipangusa kijichozi. Oh, baba Nsaji wangu, usinifanye nilie upya bebi, yameisha haya. Kosa lako ni langu na langu ni lako, si ndivyo? Kimwaga alibaki akimtazama pasina jawabu. Mainda alinuka na kumbusu kwenye paji la uso. Wacha nikaandie cha jioni tule mme wangu, tukalale, alimnong'oneza huku sauti ikimvunjika kwa kwikwi ya kilio cha uficho. Na Kimwaga alilihisi fukuto la chozi la mkewe lililomdondokea shavuni kwake. Kisha Mainda akageuka haraka na kuelekea jikoni. Leo ni supu ya ulimi kwa ndizi za kuchemsha, Mainda alisema huku akipotelea jikoni na akijipangusa chozi kwa kiganja cha mkono wake. Wakati akimtazama mkewe akielekea jikoni namna ile, Kimwaga alihisi donge gumu kooni na myoyuko wa mfukuto moyoni. Ule ni mlo aupendao sana, na mkewe hulazimika kuamka alfajiri sana kuwahi ulimi wa ng'ombe buchani kila anapotaka kumpikia mlo ule. Ama hakika huyu mwanamke ni wa ajabu sana. Na hapa Kimwaga akapigia mstari nia yake ya kubadilika. Anabadilika rasmi kuanzia usiku ule. Ataacha umalaya wake wote, atapiga chini vimichepuko vyake vyote, atavifungia vioo vidangaji vyote. Yeye na Mainda tu sasa, yeye na mama nsaji wake, yeye na binti Shomvi, binti Shomvi na yeye. Sio kwa upendo huu, sio kwa kujaliwa huku. Alikuwa mjinga sana siku zote hizo, lakini sasa ameerevuka, anatulia ndoani. Wakati akiwa amejibweteka kinyonge pale sebuleni akiusubiri mlo wake aupendao, akili yake ikamrudisha kwenye mjadala aliotoka kushiriki yapata saa moja tu iliyopita baina yake na Bwana Hamduni, rafiki yao mkubwa na mshenga wake. Ulikuwa ni mjadala mchungu sana maishani mwake, kwani ulikuja baada ya yeye kufanya kosa kubwa kabisa dhidi ya Mainda, ambalo kwalo Mainda mwenye upendo aliapa kutomsamehe. Alifumaniwa akiwa na shemeji yake mdogo wa mkewe toka ntoke. Alichokiona machoni kwa Mainda baada ya fumanizi lile kilimtisha. Kilikuwa kipya kabisa, kwani badala ya kulalamika huku akilia kama afanyavyo siku zote, Mainda alibaki akimtazama huku amelaza shingo yake upande, hali akibubujikwa machozi kimya kimya. Kuna kitu kwenye macho yake hakuwahi kukiona hata siku moja, na hakuweza kukijua ni kitu gani, ila kilimtisha sana. Kwa hili sitokusamehe Baba Nsaji. Hatimaye Mainda alimwambia kwa simanzi kubwa kabisa. Mainda. Mainda alimnyamazisha kwa kumwinulia kiganja cha mkono, naye akijikuta ananyamaza pasi kupenda. Wakatazamana. Alichokiona kwenye macho ya Mainda kilimtembezea buibui kwenye uti wa mgongo wake. Ah, Mungu wangu, ataniacha huyu Mainda. Mwenzake aligeuka kwa hasira na kwenda kujifungia chumbani. Juhudi za kumsihi afungue mlango ziligonga mwamba. Kila alivyoita na kujieleza na kujiapiza nje ya ule mlango, hakupokea jibu hata moja kutoka kwa Mainda. Tafsiri mpya kile alichokiona machoni mwa Mainda ambacho kilimtisha sana ikajijenga akilini mwake. Mainda amejiua? Oh, Mungu wangu! Akaanza kuvunja mlango. Hebu toka hapa malaya koko we! Sauti ya Mainda iliyojaa ghadhabu ilimfikia kutoka nyuma ya ule mlango. Oh, angalau hajajiua. Ndipo akampigia simu Bwana Hamduni akamsihi afike pale haraka. Kwa kuwa hakuwa akiishi mbali nao, Bwana Hamduni alifika haraka na kumkuta akiwa nje ya mlango wa chumba chao akimbembeleza Mainda amfungulie. Bwana Hamduni akamtaka amjuze kulikoni, na Kimwaga akamweleza. Jicho alilokatwa na rafikie ilimtosha kumjuza alikuwa peke yake kwenye kadhia ile. Kwa hiyo umenitia nini hapa mimi Kibwaga? Hamduni alimuuliza kwa hasira, na Kimwaga akalia mbele yake. Alimwambia kuwa hakutaka kumpoteza Mainda. Alimjuza kuwa ameshajua makosa yake na sasa anataka kubaki mtulivu kwa mkewe. Akamwomba msihi Mainda asichukue maamuzi ya kujitenga naye, hatorudia, ametubu. Bwana Hamduni naye hakumbakisha, alimsema vilivyo, alimfokea na kumkemea, alimsonya na kumpiga masingi. Kimwaga alimchefua na yeye akamchefukia. Hatimaye Bwana Hamduni, ambaye siku zote huwa ana nafasi laini moyoni kwa Mainda, alimsihi shemejie afungue mlango wayaongee. Shemeji, nitatoka kwa heshima yako tu.
Lakini huyo bazazi sitaki kabisa nimkute hapo. Mainda alimtupia jibu kutokea nyuma ya mlango. Kimwaga akatoka nje, akaiacha hatima ya ndoo yake mikononi kwa rafikiye Bwana Hamduni. Alipoitwa tena ndani nusu saa baadaye, aliingia pale sebuleni kwake akiwa amelemewa na uzito wa mabega yake. Bwana Hamduni alimwambia kuwa amemweleza mkewe yale ambayo yeye alimweleza kabla hajatolewa nje. Kisha akamweleza kuwa amesikia upande wa Mainda kuhusu tukio lile baya alilomfanyia akishirikiana na mdogo wa mkewe. Lakini pamoja na yote haya, hususan hili la leo hii, Mainda shemeji yangu aliyefundwa akafundika amekubali kukusamehe Kimwaga. Ah, Mainda. Kimwaga alikurupuka na kumfuata mkewe akiwa amechanua mikono tayari kumkumbatia. Lakini Mainda alijikumbatia yeye mwenyewe, hakutaka kukumbatiwa naye. Kimwaga akagwaya. Alimtazama Mainda kwa macho yaliyotatizika, akakutana na macho yaliyokwazika. Ongea na shemeji Hamduni kwanza, Mainda alimwambia. Kisha akainuka na kuingia chumbani, akamwacha Kimwaga na Bwana Hamduni pale sebleni. Ndipo alipojikuta akikabiliwa na makemeo makali kabisa kutoka kwa rafiki yake. Kimwaga, inabidi ukue sasa rafiki yangu. Hivi unajua ni wangapi wanatamani kupata mke kama Mainda wewe? Hebu tazama umri wetu basi kaka. Sio tena wale tuliokuwa tunavaa mapekosi na kunengua kwenye kumbi za dansi bwana. Ah, Hamduni, mimi sipo tena huko sasa kaka, si nimeshakwambia. Hata kama usije ukanita tena hapa kwa maujinga yako, mimi nakwambia. Huyu mama ameumia sana leo. Alikuwa anaelekea kubaya huyu. Shukuru Mungu amekubali kukusamehe Kimwaga, maana nakuhakikishia akitoka na virago vyake nje ya huu mlango watu watamnyang'ua fasta, nakwambia. Do, sitaki aniache ise. Kimwaga alisema kwa kitetemeshi, na kwa maelezo yake hatakuacha kwa sasa. Amesema hili ni kosa lako la mwisho Kimwaga. Anataka ubadilike na umwahidi mbele yangu kuwa utabadilika. Na ikiwa unaona hutaweza kabisa kubadilika, basi amesema ombi lake ni moja tu. Mpe siku mbili apokee hela yake ya mchezo asepe. Na usitake kutumia urafiki wetu kuniweka upande wako. Kwenye hili siko na wewe Kimwaga. Nimekuelewa sana Hamduni. Shemeji yako mdogo wa mkeo kweli? Ah, ama kweli wewe fisi maji aisee. Maneno hayo yalimchoma sana Kimwaga, soni ikamjaa, nafsi ikamnyanyapaa. Basi kaka, basi nimeelewa ndugu yangu, haya mambo mimi sasa basi, huku nilipokuwa naelekea hakika ni kubaya. Usiletee ngonjera Kimwaga. Unaahidi kuacha hii michezo? Naahidi Hamduni, naahidi. Walitazamana kwa muda. Hamduni aliona dhamira ya kweli machoni kwa rafikiye, akaguna. Nakuamini, natumai hutaitusi imani yangu kwako Kimwaga. Sivunji na sikuvunji Hamduni, natulia na Mainda kaka, imetosha. Uhuni sasa basi. Kimwaga aliahidi. Udhati walichokuwa akikisema ukamwagikia kwenye sauti yake. Uhuni wapi? Ulimbukeni tu wa Kimwaga. Hamduni alimsuta. Sawa Hamduni, yote sawa, naachana na yote hayo mimi. Bwana Hamduni akamuita Mainda. Kimwaga akaahidi kubadilika mbele ya mkewe, huku Bwana Hamduni akiwa shahidi. Akamthibitishia kwa maneno yake mwenyewe kwa hakika lile ndiyo lilikuwa kosa lake la mwisho kumfanyia, hatomtenda tena. Mke na mume wakakumbatiana na kufutana machozi. Bwana Hamduni akaaga. Haya baba Nsaji, njoo tule sasa mme wangu. Sauti ya Mainda ilimgutua Kimwaga kutoka kwenye kumbukumbu ile iliyokuwa ikijirudia mawazoni mwake. Naam, supu ya ulimi iliyokuwa inanukia vizuri Na Kimwaga ambaye hata hakujiamini kuwa angeweza kula chochote kutokana na msukosuko uliosikuliwa nao siku ule, akapata hamu ya kula. Akasogea mezani na kwenda kuketi kwenye kiti kilichokuwa usawa wa bakuli lake. Bakuli lake siku zote lilikuwa ni lile lile, na hakuna yeyote mwingine aliyeruhusiwa kula kutokea kwenye bakuli hilo. Yeye si ndio baba mwenye nyumba? Taban, mke na mume wakakaa mezani wakitazamana, huku mabakuli ya supu yakiwa mbele yao na vijiko vikiwa kwenye mikono mlio. Kimwaga akamtazama tena mkewe na akaona jinsi Mainda alivyokuwa akimtazama kwa mchanganyiko wa upendo mkubwa na simanzi nzito, huku ameshika kijiko cha kunywea supu. Akajawa na hisia msuto. Mainda, mke wangu, kiukweli kabisa. Kimwaga, yaache hayo tena kwa sasa, hebu tule tukalale mme wangu, au nataka tuanze kulizana upya saa hizi? Mainda alimkatisha huku akijifuta kijichozi na wakati huo huo akijilazimisha kutabasamu. Moyo wa Kimwaga ukamyeyukia mkewe. Sawa mke wangu, alijibu huku akilinamia bakuli lake la supu. Kama kawaida yake, alinusa ile harufu aipendayo, bila shaka kuliko hata ile ladha ya supu yenyewe. Ghafla kiza kikatamalaki. Ah, TANESCO! Mainda alipayuka kwa fadhaa na chembechembe za hasira baada ya giza zito kutanda. Kimwaga alibaki amelidwaia bakuli la supu yake gizani. Baba Nsaji, kaniletee kibiriti haraka niwashe mshumaa, kiko pale sebleni kwa kijimeza kidogo pale, Mainda alimwambia mumewe kwa waka. Kimwaga alinuka taratibu huku bado akiwa analikodolea macho bakuli lake la supu gizani. Alienda kule alipoelekezwa na mkewe kwa kunyata, akihisi miguu yake ikiwa mizito ghafla. Yeyote ambaye angemuona alivyokuwa akitembea angehisi alikuwa akihofia kujikwaa kwenye samani nyingine za mle ndani. Huku nyuma mkewe akiwasha tochi ya simu yake na mwanga ukapatikana. Ah, hiki hapa, alimsikia mkewe akisema nyuma yake, na muda huo huo akasikia mkwaruzo wa ujito wa kibiriti kwenye ganda lake. Mwanga wa tochi ukachanganyika na ule wa mshumaa. Alipogeuka alimwona Mainda akihamisha pale mezani mishumaa miwili ambayo siku zote huwa inakaa kwenye kijimeza kidogo chembamba kando ya meza yao ya chakula. Haya, njoo tule basi tukalale. Ah, hawa TANESCO hawa, Mainda alisema, sauti yake ikatoa mitetemo hafifu. Kimwaga akajibweteka kwenye kochi pale sebuleni. Ah, hamu ya kula imeshaniisha tena mke wangu, naona nilale tu, Kimwaga alimwambia. Ah, sasa jamani, yani nimekutengea supu ipendayo Bansaji, Mainda alilalama. Ah, nakushukuru sana kwa hilo mke wangu, ila kwa kweli sikuwa na hamu ya kula tangu mwanzo. Hawa TANESCO ndo wamenikata stimu kabisa, yani. Kimwaga alijitetea. Ah, sawa, kwa nini lakini? Mainda aliuliza kwa mashaka makubwa. Kimwaga akaguna na kupiga kimya. Alishukuru kwa mwanga hafifu wa mle ndani haukumwezesha mkewe kuona jinsi alivyokunja uso kwa tafakuri nzito. Nimekosea sana mke wangu, bado nafsi yangu inaumia kwa haya nilokufanyia. Si tushamaliza lakini. Najua na nakushukuru sana kwa hilo, ila naomba leo nilale tu, nikijutia makosa yangu Mainda, labda kesho nitakuwa vyema. Mainda alipiga kimya huku akiyatazama yale mabakuli ya supu. Ah, sawa, na mimi ushanikata stimu ya kula, alisema huku akiyarudisha jikoni yale mabakuli ya supu. Wakalala. Kulipokucha, Kimwaga akampa mkewe talaka. Hivi Kimwaga, ni wewe kweli ndiye uliomo kwenye hili jumba bovu lako hapa juu au umewachia wapangaji tu humo? Bwana Hamduni alimkoromea bila hata ya salamu, huku akikionyesha kichwa cha rafikie alichokimithilisha na jumba bovu. Kimwaga alinuka na kwenda kufunga mlango wa ofisi yake ili kuzuia wasaidizi wake kusikia maongezi yao. Tulia basi Hamduni, tulia kwanza. Hebu kaa kwenye kochi basi.
Alimwambia kwa upole huku akimwelekeza kwenye moja ya makochi yaliyokuwa hatua kadhaa mbele ya meza ya kufanyia kazi. Hamduni akaketi. Hii nini hii, Kimwaga? Alimuuliza kwa hisia huku akimtikisia nakala yake ya talaka aliyoandika usiku wa manane wakati Mainda amelala na kumkabidhi asubuhi palipopambazuka. Najua haingii akilini Hamduni, lakini of course haingii. Mtu jana usiku tu nimetoka kuwapatanisha, halafu leo asubuhi naambiwa eti umempa talaka mkeo. Hamduni alimjia juu. Ndio maana nataka utulie kwanza ili Damn it, Kimwaga. Hivi unajua wa kudai talaka alikuwa ni Mainda na sio wewe? Mimi sijadai talaka Hamduni, nimetoa talaka. Basi niamini mwenye nyumba hayumo humo. Hamduni alikishambulia tena kichwa cha rafiki yake. Kimwaga akajibweteka kwa chini na kujinamia kwa kukata tamaa. Wajitia kujutia sasa, sio? Hivi umekuwaje lakini? Alitaka kuniua jana. Kimwaga akainua uso wake na kumtazama rafikie kwa simanzi ya wazi kabisa. Ndugu yangu, hakika talaka haikuwa kabisa akilini mwangu baada ya wewe kuondoka ile jana na kabla TANESCO hawajakata umeme. Lakini baada ya umeme kukatika, kila kitu kikabadilika. Alimwambia kwa masikitiko makubwa na ya kweli kiasi cha Hamduni akagwaya, akaketi kwa chini kando yake. Hivi unajisikia unachoongea kaka? Alimuuliza. Kimwaga akamtikisia kichwa taratibu kukiri kuwa anajisikia na kinakuingia akilini kabisa. Alihoji zaidi. Hapana Hamduni, hakitakii kuniingia mimi akilini, kinatoka akilini mwangu hiki. Wewe ndiye unayepaswa kukiingiza akilini mwako rafiki yangu, alijibu kwa unyonge mkubwa. Hamduni akajikuta anaufumba mdomo pasi kukumbuka aliuacha wazi kipindi gani na ulibaki wazi kwa muda gani. Breaking news kaka, hakiniingia akilini mimi. Hatimaye alisema kwa kejeli na ghadhabu mara alipojaliwa kufunua tena mdomo wake. Kimwaga aliguna tu na kutikisa kichwa kusi kaskazi. Kimwaga aliguna tu na kutikisa kichwa kusi kaskazi kwa masikitiko. TANESCO inahusika vipi na hiki ulichokifanya Kimwaga? Na hii habari ya kuwa eti Mainda alitaka kukuua inatokea wapi hii? Nimemuuliza kama mligombana, ameniambia hakukuwa na kitu kama hicho kabisa. Sasa hebu nieleweshe ndugu yangu, ni nini hiki? Bwana Hamduni alimwambia rafiki yake wa tangu utoto. Hamduni, kuna methali inayosema sumu mpe paka, Kimwaga alimwambia na kuiachia hewani ile methali, mbuzi utamwonea. Hamduni akajikuta anamalizia ile methali huku akimtazama kwa kutoelewa. Exactly. Basi jana usiku Mainda alitaka kuiweka kwenye matendo hiyo methali zidi yangu kaka. Sikuelewi na nimeshachoshwa na hii kombolela yako ya maneno, Kimwaga. Kimwaga alitikisa kichwa taratibu na kukubaliana na hali ile. Akamtazama kwa huzuni kubwa rafikie. Nadhani unaelewa kuwa kabla ya kufungua hii kampuni yangu na kusambaza kemikali za viwandani nilikuwa mwalimu wa kemia. Kwa hiyo haya nitakayokuambia ni mambo ninayoelewa kiundani sana, alimwambia. Na Bwana Hamduni alimtazama tena bila kumjibu, ingawa macho yake yalibainisha kuwa anamsikiliza ili aelewe zaidi. Aidha, unajua fika kuwa Mainda alikuwa mwanafunzi wangu wa kemia kabla sijamuoa na kuwa naye ana ufahamu mzuri wa masuala haya. Ah, ndiyo. Kwa hiyo jana aliniwekea sumu hatari kwenye supu Hamduni. Mainda? Yes kaka, fosforasi ya njano, element yellow phosphorus kwa ufasaha zaidi. Ah, kwa nini? Yaani una ushahidi gani juu ya hilo? Na kama ni hivyo, mbona bado uko hai? Unajua, nimelifikiria sana hili jambo jana usiku Hamduni, Kimwaga alisema kwa fadhaa, akionekana kuchoka sana, kisha akaendelea. Chukulia kuwa mimi ni paka na mdogo wake na vimada wangu wengine wote ni mbuzi. Mdogo wake na vimada wangu angeweza kuwamudu kwa njia rahisi sana iwapo akiamua, kama jinsi ilivyo rahisi kwa mtu kumkamata na kumdhibiti mbuzi. Lakini paka mie, jana Mainda alijithibitisha kuwa paka mie hatoweza kunimudu wala kunidhibiti asilani. Ndio atake kukuua kama unavyodai? Bwana Hamduni alimuuliza huku akimkodolea macho.
Sio tu ya kutoelewa, bali ya kutoamini. Sumu mpe paka Hamduni, mbuzi utamwonea. Unakumbuka hivyo? Kimwaga alikazia hoja yake ya awali. Una ushahidi gani juu ya hilo? Hiyo ni shutuma nzito sana. Kabla ya kumjibu, Kimwaga aliguna kwanza. Ulinisimanga sana nilipoamua kuchukua mkondo wa sayansi shuleni, wakati wewe unapokwenda kwenye masomo yako ya arts. Lakini jana usiku uamuzi ule wa miaka ile mingi iliyopita ndio uliokoa maisha yangu. Kivipi? Hamduni akauliza. Sifa kubwa ya hii kemikali niliyokutajia, element yellow phosphorus, ni kwamba inakuwa inang'aa sana pindi ikichemshwa na ikiwa gizani. So TANESCO walipokata umeme ghafla ile jana, wakati mimi ndio nimelinamia bakuli langu la supu tayari kuila, mng'ao niliouona kwenye supu yangu pale gizani ulinirudisha moja kwa moja kwenye enzi nafanya practical za kemikali na wanafunzi wangu darasani. Ndiyo, siwezi kupoteza mng'ao wa kemikali ile hata uniamshe usingizini. Mainda alinijazia kiwango kikubwa sana cha kemikali ile kwenye supu kaka. Alinichoka Mainda, aliona bora aniondoe duniani. Kutembea na mdogo wake lingekuwa ndilo kosa langu la mwisho kumfanyia. Kimwaga alifafanua kwa kirefu. Bwana Mduni aliishiwa nguvu. La, kwa hiyo kukosa TANESCO kukata umeme leo mngekuwa mnaniandalia maziko. Subhanallah. Kimya kikatanda. Kimwaga aligeuka pembeni na kujifuta chozi kwa kuibia. Kimwaga alishusha pumzi ndefu. Sasa ndio nikaamua kumpa talaka kaka. Ni kwa kuwa nampenda sana Mainda, sikutaka aje aishi na dhambi ya kifo changu kwa makosa niliyomfanyia, pia na mimi nijinusuru maisha yangu. Do. Bwana Hamduni aliishia kuguna tu. Naomba unielewe, sitaki watoto wetu wajue kuhusu sababu ya hii talaka. Kamwambie Mainda haya niliyokwambia, mwambie nilijua alichotaka kunifanyia, ndio maana nimeamua hivi. Sitaki alete shida tu ya kubishia uamuzi wangu. Najua hatubisha akijua kuwa nimejua alichotaka kunifanyia ile jana, ila mwambie kuwa mimi sitalisema popote hili, na wewe nakutaka hili liwe siri yako. Kimwaga alisema huku akiinuka, akaenda mezani kwake, akavuta drawer ya ile meza, akatoa mfuko wa nailoni. Ndani yake kulikuwa na bakuli, akamwonyesha. Hili ndo bakuli langu la supu. Nilienda kulifuata jikoni jana usiku wakati yeye amelala. Kuna kiasi kidogo cha supu alioniwekea humu. Nalishikilia hili bakuli na supu yake kwa ushahidi, ikiwa atataka kuniletea shida, aridhie hiyo talaka na asiwaambie wanetu sababu halisi ya mimi kumtaliki. Bwana Mduni akapigwa butwa. Sasa awaambie nini? Alimuuliza. Kimwaga akatabasamu kwa fadhaa. Kila mtu anajua kuwa mimi ni fisi maji bwana, hivyo sababu tosha sana, alimjibu. Na Hamduni akatikisa kichwa kwa mastaajabu. Nenda kamweleweshe Mainda rafiki yangu, nina mkutano muda si mrefu hapa ofisini, Kimwaga alimwambia. Bwana Hamduni aliufuata mlango kutokea nje ya ofisi ya rafiki yake, huku akiwa amezongwa na mawazo. Alipofika mlangoni akageuka. Lakini nyie mnapendana hakika. Kama yeye ameshakusamehe makosa chungu nzima, kwa nini wewe usimsamehe hili mkaishi kwa upendo tu? Alimwambia rafikie kwa kuomboleza. Kimwaga alimtazama rafiki yake kwa muda. Ni kweli Hamduni, nilipoahidi kuwa ile jana lilikuwa ndiyo kosa langu la mwisho, nilidhamiria iwe hivyo hakika, lakini kumbe Mainda naye alidhamiria hilo kwa maana yake binafsi. Alikusudia lile liwe kosa langu la mwisho kabisa hapa duniani kwa kuniondoa duniani, alimwambia kwa huzuni. Da, ni kweli kaka, lakini hiyo ndio imeshakuwa sasa. Haimaanishi kuwa msisameheane. Usimsamehe, naamini ukimsamehe kwa hili na ukaishi naye kwa uaminifu kama ulivyoahidi, Mainda hatakuwa na sababu ya kufanya tena kitu kama hiki. Kimwaga alimtazama kwa muda huku akiwa kimya, akionekana kuyatafakari maneno ya rafiki yake, kisha sura yake ikachanua kwa tabasamu la fadhaa. Ni kweli kuwa mimi ni fisi maji Hamduni, lakini hakika siyo kichwa maji. Mara nyingine TANESCO wanaweza wasizime umeme kwa wakati. Hadithi hii fupi ya Kosa la Mwisho imeandaliwa naye Hussein Issa Tuwa na kusimuliwa nami Hussein Omary Molito. Tukutane tena wakati mwingine. Asante kwa kunisikiliza.